Nikakuja na Biblia na nikakuja na Korani. Kwa wale ambao hawakuwa, nilitoa hata aya katika Biblia na katika Korani. Katika Biblia tumeonywa. Walawi 20:13 mnaambiwa Mwenyezi Mungu anasema kama mwanaume yeyote akilala na mwanaume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili ni lazima wauawe. Sio mimi nasema, ni Mwenyezi Mungu. Sikilizeni maandiko vizuri. Kwani wamefanya jambo lililochukizo, watawajibika kwa umwagikaji wa damu yao wenyewe. Ukifanya ushoga, ukifanya usagaji, na Mungu anasema muuawe. Hatutabembelezana nchi, tutafuata katiba ya Mungu sisi. Quran An-Nisa sura ya 16 inasema, na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu, yaani wanaume kwa wanaume, miongoni mwenyu waadhibuni wote. Kwa lugha ya Kimombo, discipline them. Hatuta eti Marekani inakuja kusema demokrasia, demokrasia wanaume wapandane kama mbuzi, demokrasia wanawake wapandane. Hiyo si demokrasia, hiyo ni ushetani. Na nyinyi viongozi msiogope. Mimi nimewaambia mkitaka mchukue visa yangu. Visa tunayotafuta duniani ni visa ya ufalme wa mbinguni. Tusiogope hizi vijikaratasi vidogo, tusiogope hizi sheria zao. Wazungu walikuja hapa Afrika wakatutoa katika utamaduni wetu, wakatudhulumu, wakatufanya wakimbizi wa ndani kwa ndani, wakaua wazee wetu, wakawanyang'anya ardhi, wakawatesa, hata wakawafanya kama slaves na kuwauza kama mifugo katika mataifa ya nje, ili Waafrika waende wafanye kazi chafu chafu. Leo hata mfano ikitolewa katika sinema, eti watu weupe ndio malaika, watu weusi ni mashetani. Hata katika vitabu. Jamani, fungueni macho nyinyi wa Afrika, fungueni macho. Shetani, alama ya shetani ni mweusi. Hakuna siku utaona shetani mweupe. Hata katika sinema, mwizi, muuaji, mbakaji, mtu mbaya ni Mwafrika. Hawezi weka mwizi mzungu, hawezi weka shetani mzungu. Ni kwa sababu wamedharau hata ngozi yetu. Ukienda saa hii kule kwao wanabagua Waafrika, munaitwa monkeys, munaitwa kila aina ya majina, gorilla, chimpanzee, na mnacheka hapa mnasema wazungu wazungu. Eti mzungu akishuta ni marashi.